Hata yeboyebo haziruhusiwi,
Hata kipenzi hakiruhusiwi.
kipensi hakiruhusiwi pale pale.
Yaani ukija na kipenzi chako unaishia.
VVVIP pana heshima yake, watoto hawaruhusiwi.
Kabisa. Hawaruhusiwi.
VVVIP, wachambuzi wetu, mzigo uko hapo.
Kabisa. Tuanze na Jeff. Tumesikia pande zote. Tumeanza kumsikia Barbara kile ambacho amekizungumza, TFF wamezungumza, lakini pia utaratibu namna ambavyo wanapaswa kuwa tumemsikia hapo Hashim kwa namna ambavyo amezungumza. Tunaliwekaje hili mchambuzi wetu?
Nafikiri mi bado nasimamia msimamo wangu ambao by now nadhani watu wengi sana ambao wanafuatilia michezo, wanafuatilia mitandao ya kijamii wanaujua.
Ndio.
I thought Barbara alionewa. Alionewa kwa sababu kwanza mimi naamini umemsikia Murtaza Mangungu amezungumza. Wapo watu walioingia uwanjani bila VIP pass. Sawa. Lakini mwanzoni kama ulimfuatilia Barbara kiusahihi, the issue haikuwa swala la watoto.
Tutamwamini vipi kwanza Murtaza Mangungu? Maana Mangungu kazungumza tu naye. Maana unajua lazima tuamini tu, tutamwamini vipi?
Kwa hivyo yeye kwa nafasi yake atakuwa
Unajua lazima anaposema kwamba wapo watu ambao wameingia pale bila VVVIP pass, atupe ushahidi. Maana unajua ya mambo bwana, tusing'ate maneno bwana.
Kwani kuna mtu so far amekanusha?
Kama kuna watu pale wameingia, Yeye amezungumza na amezungumza jingine, labda nikwambie mpaka jingine amesema kama watu wanataka kupewa ubingwa wakapewa hata chumbani.
Manake amezungumza hilo akiwa anajua.
Au nayo vipi bwana?
Hilo sio la kuzingatia.
Kwa hiyo tuzingatie hili ili tusizingatie.
Hilo sio la kuzingatia.
Bwana Jefu, endelea, endelea.
Hilo sio la kuzingatia. Swala la ubingwa hakuna mtu anayetaka kupewa ubingwa. Maulid, mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa.
Ndio.
Na inakwenda beyond hata mipaka yetu. It's a shame kwamba tuko hapa kwenye mechi nzuri na topic imekuwa mtu kuzuiwa kuingia uwanjani wakati uungwana ungeweza kutumika, angeruhusiwa kuingia uwanjani. Sawa. Na kama umemsikia mwenyewe Barbara, kuna kauli kwa mfano anakwambia wakati haya yote yanatokea, CEO wa bodi ya ligi alikuwa anapita pembeni. The same CEO anakuja anasema kwamba yeye hafahamu kitu chochote. Kwa hivyo it was an unfortunate incident. Ni incident ambayo haikupaswa kutokea, busara zingeweza kutumika. Na mimi kwa maoni yangu naona kama Barbara alionewa, labda kwa kukomolewa kwa sababu ya haya ambayo yamekuwa yakitokea kabla, na ni mambo ambayo kwenye mpira wetu hayawezi kusaidia kwa sababu Simba na Yanga kama wakiwa wapinzani ni wapinzani uwanjani tu. Kuna mambo mengi ambayo wanaweza wakakutana kwenye common ground na maisha yakaendelea. Kwa hivyo kumzuia mtu kuingia uwanjani for me haikuwa sawa.
Sawa Jeff, utakuja kuendelea kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tume.